Welcome back in the building, ladies and gentlemen. We're killing time like nobody's business. Design kama pia kuna mgeni mwingine ambaye right now inabidi tupige na story yo, Foby ni aje?
Kama kawa nakuaje?
Mambo yanaenda.
Shwari kabisa.
Umekuwa ni mtu wa kupotea sana. What's up? What's up? Nini kilikuwa kina go down, I say?
Kuna watu natakiwa uwapishe. Kuna mdada mmoja anaitwa Stelina, nilikuwa nampisha kidogo, nimwandikia nyimbo na nini, kwa nilikuwa nasubiri nayo na yeye apate nafasi kidogo. Yeah.
Ni kati ya watu pia ambao wameandika nyimbo mpya Gigy Money. Hivi hivi mtu anavyokufuata na kukwambia oi Foby niandikie nyimbo, ni kwamba wewe unafikiria idea au ni yeye anafikiria then anakuambia nataka iwe hivi?
Kabisa. Vyote viwili vipo. Kuna mtu mwingine anakuja na idea yake, lakini mtu mwingine anakuja anakuambia tu bana, naomba uniandikie wimbo. So ni idea yangu inakuwa mwenyewe. Kwa hiyo vyote viwili vipo.
Oh, ngoma ambayo imetuleta leo hii ni ngoma gani?
Leo imetuleta Ng'ang'ana. Yeah, Ng'ang'ana ndo ngoma ambayo imetuleta hapa leo.
Okay, shule.
Hivi ikitokea kwamba nyimbo uliyoimba wewe na umeandika wewe isifanye vizuri kama nyimbo ambayo umemwandikia mtu mwingine, wewe unajisikiaje? Unasema ah, ningejua ningechukua hii afu tungebadilishana, au inakuwaje?
Mara nyingi mtu yeyote ambaye anapanga kitu alafu kikafeli lazima ajisikie vibaya.
Oh.
Kwa hiyo nikimwandikia mtu ngoma nikiona imeenda alafu yangu haijaenda, kuna hali najisikia sio nzuri. Yeah, japokuwa nakuwa najua kuwa mimi siwezi kuishiwa milele kwa sababu ni mwandishi nipo, kwa hiyo naamini kuwa kila kitu kinaweza kikakaa sawa baadaye yake.
Do you think itafika point kwamba utakuwa ni mwandishi tu wa mziki? Maana kuna watu wanafanya hivyo na wanatengeneza pesa nyingi.
Yeah, kuna kipindi inaweza ikafika ikawa hivyo kwa sababu sasa hivi mziki ni pesa.
Yeah.
Na nikiangalia mimi labda naweza nikawa naandika sana nyimbo, napata hela sana kwenye kuandika nyimbo kuliko mziki ambao mimi naufanya.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna watu ambao huwa ukiona mtu anaacha ujue kabisa kuna faida ambayo anapata kule ambako anaelemea. Yeah.
Okay.
Mwaka 2018 una maana gani kwako so far? Siku hizi 30 ambazo tumeziona za mwaka huu.
Yaani una maana kubwa sana. Kwanza huu mwaka ni mwaka, unajua ni namba shufwa hii. Kwa hiyo ni mwaka wa mafanikio. Kama unazembea usipate mafanikio mwaka 2018, shauri yako.
Sure.
True that, true that.
Yeah.
Tumeimba nini ndani ya track yetu mpya?
Okay, Ringa unamsifia mwanamke mzuri, sawa eh? Ambaye uko naye alafu unamwambia kwamba akubali kwamba ni she's only yours, kwamba kwenye moyo wako wewe yuko yeye tu, no one like that.
Okay. Itambulishe right now tuweze kuicheki, ai.
Ringa, yeah.
Oi, press play right now.
Hey, ah, hey,
Step on the beat.
Arimate, Kibuate, Aishate, ni wewe. Ringa kidogo mpaka uwashinde wengine maseke, ringa kidogo mpaka uwashinde wengine kelele, ringa kidogo mpaka uwashinde wengine maseke, ringa kidogo mpaka uwashinde. Hey, Dulak. Hey, aha.
Naam.
Okay.
Okay.
I see.
Una feel vipi pale ambapo unaifanya kazi kuanzia mwanzo mpaka inaisha na kila kitu kinaenda poa?
Sina cha kuongea zaidi ya kwamba nakubali kwamba jambo ambalo Mwenyezi Mungu anakuwa analipanga waga linakuwa tu.
Hawa jamaa, yani kama ni lawama nyingi Mungu ushampa nyingi sana sasa hivi nahisi.
Siwezi kumpa lawama Mungu.
Sababu everything with you is God. Ina maana wewe mwenyewe hamna effort. Sababu siku zote tunasema effort yako kwanza then Mungu anaongezea kidogo.
Effort iko hivi, iko hivi. Yaani kubali usikubali, lolote utakalolifanya hata kama utaweka effort yako, lakini Mwenyezi Mungu ndo anaisimamia effort yako.
Asante. Foby, tudondoke na hii hapa pia.
Ndio.
Itambulisha watu waweze kuicheki.
Ngoma yangu inaitwa Ng'ang'ana, imekuwa directed na director mpya kabisa anaitwa Nosta. Yeah, alinifuata nini nikaona ni muamini. Ni ngumu sana kumwamini kwa sababu nilikuwa nishafanya kazi na watu ambao wana run East Africa au Africa kwa ujumla, Askana pamoja na Traveler. So niliamua kumwamini kwa sababu kila mtu anahitaji nafasi. So ngoma inaitwa Ng'ang'ana.
Basi tuone imani yako ulipoiweka, you know.
Yeah.
It's two kids, baby.
Hey, baby kipi unachotaka? Shepu macho umevipata, sura ngozi vimewaka, kipi ambacho hujakipata? Baby kipi unachotaka? Shepu macho umevipata, sura ngozi vimewaka, na urembo ni kuwa unachotaka. Haya nimekupa kipaumbele, ila naomba baby usinkere, dunia yenyewe mpede, taringa leo kesho kengele.
Foby Design kama kaamua arudi na ng'ang'ano right now, right? On our screens.
Okay.
Yeah.
Okay, fine. Umebadilika pia, umeamua kufanya mziki tofauti na mziki ambao ulianza nao. Ni kwa nini?
Ndio. Mwaka huu nimepanga ni mwaka wa pesa. Yeah, unajua ukifanya miziki ile sawa unapata shows lakini sio sana. So nimeamua kufuata ushauri wa watu pia, walikuwa wananiambia mjaribu kufanya mziki unaokimbia kidogo na nini. So mimi naweza kufanya kitu chochote, ndio maana nikarudi huku kwa sababu mwaka 2018 nimepanga ni mwaka wa kupiga hela tu.
Okay.
Hebu tuelezane ukweli, sababu ya kumtumia huyu director ni kwa sababu unamwamini au kwa sababu at least alikuwa anaendana na bajeti yako?
Yeah. Yani huwezi amini unajua nilisema
Kwa hiyo nataka kuniambia mfano, tunataka kusema hiyo hela ulikuwa umpe Traveler lakini ulikuwa unakuja nimpe mshikaji. Nataka kuniambia ilikuwa hivyo au?
yani unajua mtu kwa mfano anakuomba msaada, sio? Na yeye anahitaji nafasi, inatakiwa uangalie jinsi gani ya kumsaidia. Kama umeshoot video tatu ziko ndani, ushashuti, alafu na yeye kakuomba, alafu una ngoma nyingi ambazo hazijashutiwa, inatakiwa umpe ili na yeye apate nafasi. So kwa uwezo ambao ameuonesha, watu wataona kwamba jamaa anajitahidi kitu fulani arekebishe nini, so hii itakuwa mafundisho kwake.
Nice. Ni msanii gani ambao unatamani kufanya naye sana collab ili meneja pia asikie hapa aweze kusababisha huu mchakato?
Yeah.
Kwa kifupi yani ni kwamba I have a long trip kwamba hapana, simaanishi hivyo.
Au kwa tunamwachia Mungu atuchague?
Na hata kama nikisema simwachii Mungu, Mungu atabaki kuwa pale pale yani.
I know.
Kwamba whatever you do is just by the
Okay.
Tena tupe jina la huyo
power of God.
Okay, bro.
msanii.
Mimi napenda sana kufanya collab na Slay.
Aslay.
Yeah.
Okay. Though manager unaruhusu ilimuuliza na aina gani ya muziki anafanya, ile akasema ni Afro pop, lakini
Yebo.
Yeah.
muziki tulioona hapo ni Bongo Flava, full Bongo Flava. And so far msanii wako anakuwa hajitambui muziki anaofanya. So I think tuna kazi kubwa sana ya kufanya hapa, au unahisi kama it's okay?
Unajua kwenye swala zima la kupresent jambo, sawa, mtu anaweza kusema wewe unatangazaje? Unaweza kumjibu nini? Unatangazaje? Unaweza kumtangazaje?
True that, true that, true that.
Me an entertainer, I'm an entertainer.
You entertainer, si ndio?
So ukishasema entertainer nakuwa nabeba vitu vingi, lakini Afro pop na I think msanii kitu cha kwanza cha kujua kabla ya kujua kama mimi naweza kufanya muziki ni kujua aina gani ya muziki nataka kufanya, which is Bongo Flava.
Ah, okay.
I think pia inabidi tukae chini tufanye tuition kati ya manager, ukae naye chini, si ndivyo?
Yeah. Yeah, sure.
Yeah, tuongee naye.
Yeah.
Ni kifurushi kimoja tu ambacho kinakuwezesha wewe kuchat na sisi kuanzia time ile tunaanza mpaka time hii ambayo tunakuwa tunaendelea, au sio? Easy, pindua pindua ndio kifurushi ambacho inabidi uwe nacho kwenye simu yako. Ni nyota 149 nyota 01 alafu reli mwishoni, au sio? Then ukifika kwenye menu kuu unachagua namba 6. Utaamua mwenyewe kama ni cha siku au cha wiki au cha mwezi, ila pindua pindua ndo mpango mzima. Kumbuka zi pesa zako tunazipindua zinakuwa units, then unapata nafasi ya kuwa na Facebook bure, WhatsApp bure na SMS za kawaida bure mpaka kifurushi kinapokata. That's how we do it.
Ni msanii gani wa zamani unatamani afanye collab na msanii wa sasa hivi? That's our chemba topic. Tuende kwenye short break, tukirudi tutapata maoni kutoka kwa wasanii ambao wako ndani in the building.
Naam, kama nilivyokuambia mwanzo, it's another crazy Tuesday. We're back in the building, ladies and gentlemen, and we're killing time like nobody's business. Shout out kwa watu wote ambao wametuma comments zao kupitia Facebook page yetu, au sio? Tunakuambetisha kinoma noma. You never know, you might be the next picture ya siku. Lakini ni time ya CHEMBA, ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo, na topic yetu iko very simple. Ni msanii gani wa sasa hivi, yani inamaanisha muziki wa kisasa pia muziki mpya pia, ungetamani kumsikia akifanya collab na msanii wa zamani, you know what I mean? So drop in your comments hapo chap chap, alafu pia tupate na comments kutoka humu ndani. Tuanze na manager, right?
Kwa msanii wa sasa hivi ambaye anaimba labda yani anaimba ana hit au msanii tu yoyote
Vyovyote
Yoyote tu ambaye unahisi
tu.
tu, yani msanii wa sasa hivi na wa zamani.
ana hit, inawezekana hata akawa ni msanii wako pia, you never know.
Sure, mimi natamani sana kuona wasanii wa dansi, yani wasanii wa zamani wa dance, kwa sababu mimi ni shabiki pia wa muziki wa dance, umeelewa? Wakina Ali Choki, wakina Mwinjuma wale, umeelewa?
Okay.
Wakijaribu kufanya music na wasanii wa kisasa, kwa mfano kama Belle 9, umeelewa? Na wasanii ambao wanaimba vizuri na wana present Tanzania vile vile. Kwa naamini collab inaweza ikawa vizuri sana zaidi. Hata msanii wangu always namuhusiaga, naambia hivi kuna inakuwaje kwamba ukasema leo naenda kuimba na labda na Mr Nice. Msanii wa zamani sana.
Kama ilivyokuwa Papa Wemba na nili na Chibu, right? Yes.
Na Chibu iliweza kutrend sana na watu wakaweka usikivu wao sana pale.
Yes.
Kwa hiyo msanii wa kisasa akiimba na msanii wa zamani utataka kujua wameimba nini? Yeah.
Okay, good stuff. Hapa ni msanii gani wa zamani ambaye ungetamani kuona anafanya collab na msanii wa sasa?
Msanii wa zamani. Da? Hello.
Ese mtihani kwangu kwa sababu sijatendi sana kwa wasanii wa zamani.
Okay.
Okay.
Sawa hapo.
Sawa. Foby.
Mi mwenyewe natamani sana kukaa kwenye ngoma moja na QJ.
QJ. Yeah, that would be nice. Yeah, that would be a nice track, yo.
Yeah.
Naam, Shimi.
Hivi Sha ni mwanamuziki wa zamani na sasa hivi?
Bado yupo Sha.
Sha. Tunamconsider zamani na sasa hivi?
Ni wa zamani lakini japokuwa bado yupo.
Zamani bado yupo sema, yani
Umeona hizo sura mlizonazo na mimi ninayo hiyo hiyo.
Zamani wa sasa hivi.
Kama zamani
tuseme wa sasa hivi tu na wewe, kwa hiyo inabidi umweke na wa zamani.
mimi namweka wa zamani kwa sababu bado alikuwa wa zamani. So mimi nahisi kama Sha na Billnass wakifanya ngoma moja hivi itakuwa ni very amazing. Malkia Uswazi pamoja na Bill, oh, I cannot wait. So Sha, I'm sorry kama nimekukosea kusema ni wa zamani, lakini I think wewe ni legend, umekuwa kwenye muziki kwa muda mrefu, so that's the point. Sio kwamba haupo kwenye nani.
True that. Tukija kwenye comments,
Oh, kwenye comments by the way. Wilson Mtumishi wa ukweli pazuri anasema #5select pamoja sana na wapata sawa sawa. Thank you so much.
nawapongeza sana.
Petro anasema wachalinze pwani Mike T. Okay.
True that.
Severine Michael anasema toka Singida, nadhani mzee mwenyewe Afande Sele afanye kazi na King 7 ambaye ndo mimi mwenyewe. Okay, so natamani kufanya kazi na nani? Okay, so it's a good thing.
True that, true that.
So
Mi ningetamani kumwona King Crazy GK akifanya collabo sana sana, labda na Mavoko, na Rich
nani na nani?
Hatari.
Mavoko hivi.
Ah.
Yeah, na singeweza kawa ni ngoma kali sana, right?
Kweli hatari, hatari sana. Hey, King Crazy GK Mavoko.
King Crazy GK yo. Hatari.
Hatari.
Anyway, hizo ndo comments ambazo tulikuwa nazo kwa siku ya leo humu ndani. Kwa kumalizia tu, unawaahidi nini kama manager kutoka kwa msanii?
Mimi kubwa ambacho naweza kuahidi, kwanza mimi ni meneja mjanja afu mwenye akili sana. So vitu vingi vizuri vinakuja. Kama unapika chakula kizuri, kila mtu atapenda harufu na kukila vile vile. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri waweze kula.
I like that.
Sisi ni wacheza mpira, unajua mwanamuziki anapiga miguu yote yani.
Fresh.
Anapiga kichwa, anapiga mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Kwa hiyo sisi tunashinda kwa miguu yote, wategemee tu vitu vikubwa.
Okay, Foby, mwaka 2018 tu tumeuanza na hii ndo track ya kwanza.
Yeah.
Ni nini tutegemee kutoka kwako zaidi?
Yaani nimeshasema huu ni namba shufwa. So vitu vingi sana vitakuja.
Okay.
Yeah.
Oi, sisi tuna sign out kwa siku ya leo, lakini shukrani sana ziende kwa Vodacom design kama pindua pindua ndio kifurushi ambacho kimetuweka sawa toka time tunaanza mpaka tunamaliza.
Yeah.
Kujiunga ni simple sana. Pia unaweza ukamnunulia rafiki yako kwa kupitia nyota 149 nyota 01 reli, ukachagua namba 6 then ukamnunulia rafiki yako, easy as that. Unasubiri nini? Fanya hivyo right now chap chap, ili tuendelee kuchat bure kabisa na units zetu zikiwepo. Sisi tuna sign out. Tukutane pia kesho, same time, same place.
Follow me on Instagram @VanillaDama. Kesho tunamaliza mwezi. Yeah.
Bye bye.
Eh.
Them say them bad, but I swear them do nothing, no way. Them say them go throw me punch, but I swear them no reach, oh way. 20 man shall fall that day if you cross my lane, oh way. All your man shall fall that day if you cross my lane, no, you're back to the mat. Open and close, touch your toes. Baby, oh yeah, you're back to the mat. Open and close, touch your